Katika wodi yako kuna wagonjwa wangapi wanaosubiri matibabu na kwa nini wanasubiri matibabu na hawapati matibabu sasa?
Katika wodi yetu kuna wagonjwa kama saba wanaosubiri matibabu ya operesheni, lakini wagonjwa katika vipimo, challenge inakuja kwenye vipimo, gharama za vipimo, japokuwa taasisi inawasaidia kugharamikia kwa sababu vipimo vyao vinakuwa final billing, mwisho wa siku atakutana na bili yake, lakini mwisho wa siku akutana na bili yake ndio hivyo atakwambia gharama ni kubwa, sitaweza kulipa.
Aha.
Ndiyo.
Na mtazamaji, tunaanzia tatizo hapa kwamba katika wodi inayotajwa ni kwamba kuna wagonjwa ambao wako wanasubiri matibabu, lakini changamoto inakuwa kwamba wanaweza kupewa matibabu, lakini anatakiwa kuruhusiwa kutoka. Huyu mwanajamii, mtoto wetu wa Kitanzania anakuwa hawezi kutoka sababu tayari anadaiwa. Anahitaji. Kwa hiyo inachohitajika hapa ni fedha kwa ajili ya wao kuendelea. Tusaidie katika watu waliolazwa hapa wanatoka katika familia za aina gani?
Watoto wanaolazwa hapa wengi wanatoka katika familia duni, kwa sababu ukiangalia pia uwezo wao, wanapofika mama anakwambia hata pampasi ya mtoto kwake ni gharama kununua, hela ya chakula kula kwa siku anakwambia pia ni gharama. Lakini haya yote taasisi inafanya nini? Ina mudu kwenye upande wa chakula. Ina maana kwa wale ambao hawezi kununua chakula, taasisi inawapa chakula, lakini ndo gharama za chakula sasa mwisho wa siku zinakuwa kubwa, taasisi
Mtoto kubwa. Na mtazamaji, bila shaka ndio kusoma matatizo hapa. Hawa watoto wanaokuja hapa wazazi wanakuwa na uwezo, hawana uwezo wa kuwamudu kwa kuwapatia chakula. Kwa kikubwa kinachohitajika hapa, inatakiwa wahakikishe kwamba wanakula. Je, wanapata wapi chakula? Taasisi haiwezi kumlisha kila mtoto na mama ambaye yuko wodini. Hivyo kwa vyote vile, wewe kama Mtanzania unataka kuingiza mkono wako hapa kuhakikisha watoto hawa wanatabasamu wakati wanasubiri matibabu, lakini wakati huo wanapata chakula kwa ajili ya mtoto na mama. Okay, tuambie, tunaelekea kwenye fundraising. Tayari wodini tunavyozungumza kuna watoto saba kama unaambia.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Voda Lipa Namba au kwa benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: